Hii ni Michezo Sports maalum kwa ajili ya michezo yote ambayo inakuwa inaendelea hapa duniani, tunakuletea hapa kila siku. Mchezo ambao unakwenda kuchezwa kati ya Simba Sports Club pamoja na Azam FC. Lakini tukumbuke kwamba jana palipigwa mchezo ambapo mchezo huo ulikuwa kati ya Yanga pamoja na Mashujaa, Yanga kuibuka na goli 5 na Mashujaa kuibuka bila goli, ikawa ni 5-0. Tuko na Hamisi Mkoma kama kawaida katika uchambuzi wa yale yaliyojiri na kile ambacho kinakwenda kutokea kwa siku hii ya leo. Jana umeutazama mchezo ulikuwa vipi kati ya Yanga pamoja na Mashujaa? Lakini pia tutatizama mchezo kati ya Simba pamoja na Azam kwa siku hii ya leo.
Mchezo wa jana ulikuwa mwepesi sana. Kwa hiyo kilichotokea na magoli yaliyofungwa haishangazi kwa sababu ulikuwa ni mchezo wa upande mmoja. Mashujaa hawakuonesha upinzani wa aina yoyote. Kwa hiyo wangeweza kufungwa zaidi ya magoli hayo matano. Lakini haishangazi kufungwa goli 5 kwa sababu Yanga waliumiliki mpira kutoka mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo haishangazi matokeo ambayo tumeyaona.
Kuna dhana kwamba kwa mchezo walioonyesha jana Mashujaa unawalakini kidogo kwamba huenda kuna wengine wanahisi kama ni kuachiwa kwa sababu kutokuwa na ushindani. Inawezekana ni kweli dhana za watu wengine ama ni hali tu ya mchezo wakati mwingine inakuwa hivi.
Ukiongelea mchezo wa jana peke yake unaweza usipate picha halisi. Lakini angalia mechi karibu 5 6 za nyuma za Yanga. Amekuwa akipata ushindi wa goli 5, goli 6, goli 4. Yaani sio chini ya goli 4, 4, 5, 6 amekuwa akipata ushindi wa timu mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukazungumzia Mashujaa ukawa wamepoteza kidogo ukweli wa mambo. Ni kweli mechi nyingi za Yanga, Yanga amekuwa akishinda kwa goli nyingi. Sasa kama kuna mambo mengine nyuma ya pazia hatujui, lakini ndio hivyo. Yanga upinzani pekee Yanga aliopata ni dhidi ya JKT katika mechi za karibuni. Walitoka sare, lakini mechi zingine zote anashinda goli 4, 5, goli 6. Sasa haya mengine ya nyuma ya pazia hatuwezi kuyazungumza kwa sababu kuzungumza kitu ambacho una ushahidi nacho moja kwa moja.
Ya Chama jana kufunga magoli mawili pia ikiwa pamoja na la kichwa. Unaonaje kwa yeye kutupia magoli mawili katika mechi moja?
Hakuna cha ajabu kwa sababu hakukuwa na upinzani. Hata angefunga hat-trick isingeshangaza. Hakukuwa na upinzani, marking ya Mashujaa ilikuwa iko ovyo kabisa. Kwa hiyo walikuwa wanaacha mianya mingi sana ya kuruhusu kuweza kufunga magoli. Ila tu kitu ambacho kimenishangaza, sijawahi kumuona Chama akifunga goli kwa kichwa. For the first time jana ndo namuona anafunga goli kwa kichwa. Kwa hiyo lakini Chama ni mchezaji mzuri, kwa hiyo kufunga goli moja, goli mbili sio kitu cha ajabu sana.
Leo vigogo wawili pia na wenyewe wanazama dimbani, Simba Sports Club pamoja na Azam. Mchezo huu unautizama vipi?
Simba na Azam haijawahi kuwa mechi nyepesi. Haijawahi kuwa mechi nyepesi kwa sababu ni mechi ambayo kwanza ni dabi. Wanasema wanaita dabi ya Mzizima. Ingawa kuna maneno yanazungumzwa, kuna uswaiba wa Simba na Azam, lakini ukiangalia uhalisia sio kweli. Mechi nyingi za Simba ukiangalia miaka miwili iliyopita Simba alifungwa na Azam. Kwa mfano msimu kabla ya msimu uliopita Simba alipoteza kwa Azam, na ndio Simba alipoteza ubingwa kupitia kwa Azam kwa sababu alichukua pointi, Azam alichukua pointi 4 kwa Simba. Unaona? Na Simba ikiwa katika form kabisa, ikiwa na kina Chama, kina Miquissone, kina nani, timu ambayo imeenea. Alifungwa Simba mechi ya kwanza, mechi ya pili Simba akapata sare. Unaona? Wakaenda kwenye FA, finali ya FA Azam akashinda tena akaifunga Simba, Simba akatolewa. Kwa hiyo unaweza ukaona haijawa mechi nyepesi. Ila msimu uliopita ndo Simba amemnyanyasa Azam kumfunga. Nadhani na mechi ya kwanza ya msimu huu Azam amefungwa goli 2-0 Zanzibar. Kwa hiyo mechi ya leo kwanza Azam wanataka kulipiza kisasi. Lakini pia Azam na Simba kuna tofauti, wameachana pointi nyingi kidogo. Simba na pointi 50, Azam na pointi 43, wakishika nafasi ya tatu. Kwa hiyo Azam leo akishinda atasogea mpaka pointi 50 na atakuwa na pointi 46. Sawa, Simba atakuwa na pointi 50. Naona atakuwa amemsogelea Simba.
Kwa hiyo kubwa hapa Simba na Azam wanapambana katika nafasi ya pili kwa sababu Yanga anaongoza ligi kwa sasa. Ingawa pia Yanga ametangulia michezo miwili kuliko Simba. Lakini Azam anamwangalia mtu ambaye anamfuatia ambaye ni Simba. Kwa hiyo yeye hazikubali leo kupoteza. Kupoteza leo Azam maana yake ni kupoteza kabisa uhakika wa kupata nafasi ya pili. Na ndio nafasi ya pili inagombaniwa kwa sababu unacheza Champions League. Kufika nafasi ya tatu unakwenda kwenye shirikisho. Azam anataka kucheza Champions League. Kwa leo mechi itakuwa ngumu. Lakini Simba nao wana tofauti ya pointi 5 na Yanga. Yanga ana pointi 55, Simba ana pointi 50. Yanga ana michezo miwili mbele ya Simba. Kwa maana Simba akishinda viporo vyake viwili, Simba atakuwa amemzidi Yanga pointi 1. Kwa hiyo leo Simba hahitaji kupoteza pointi yoyote. Hahitaji kutoa sare, anatakiwa kushinda ili kuweza kumkamata Yanga. Vinginevyo matokeo yoyote zaidi ya ushindi, maanake Yanga ataendelea kuongoza ligi. Hata kama Simba atamaliza viporo vyake bado atakuwa nyuma ya Yanga. Kwa hiyo Simba leo anataka kushinda. Na ukizingatia kwamba Yanga sasa hivi anashinda magoli mengi. Kwa hiyo Simba anachoangalia yeye ashinde kwa pointi, kwa sababu magoli ishaachwa mbali. Lazima awe pointi zaidi ya Yanga. Na kama atashinda atakuwa pointi 1 zaidi ya Yanga. Kwa hiyo leo mechi itakuwa ngumu. Mechi ni ngumu. Sio mechi nyepesi kama watu wanavyofikiri.